Kwa chakula na vinywaji. Faakalu washaribu, wakala wakanywa. Falamma tamalu, wakati walipolewa, ai sakiru, kwamba hiyo tamalu bimaana sakiru, walipolewa. Wajaa waktu salati lmaghrib, ukafika wakati wa sala ya maghrib. Faqaddamu ahadahum liyusallia bihim, wakamtanguliza mmoja wao ili awaswalishe, lakini huku amelewa, imamu kalewa na maamuma wote walevi. Faqaraa, akasoma imamu, qul ya ayuha lkafirun a'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'bud. Amesoma hivi bila la, bila ya kuweka ile la hapa kwenye qul ya ayuha lkafirun kuna la a'budu. Sasa hiyo la ya hakuiweka moja kwa moja tu amesema a'budu ma ta'budun, mimi nakiabudu kile mnachokiabudu nyie makafiri, anasemesha. Wa antum abidun ma a'budu, lakini na nyie mnakiabudu kile ninachokiabudu. Lakini kwenye usomaji wake hakuweka ile la. Fanuzilat, hapo ndipo ilipoteremshwa aya inayosema la taqrabu salata wa antum sukara, msisogelee swala hali ya kuwa nyie mmelewa. Tena hii sukara jamu ya sakrani hiyo. Sasa sukara, hali ya kuwa nyie ni walevi, msisogelee swala. Lakini kabla kushushwa aya hii, nyuma ilikuwa ni mubaha watu kunywa vilevi, wala si dhambi, si makosa, ila tu waliambiwa msiende kuswali hali ya kuwa mmelewa, lakini hawakuambiwa waache ulevi. Lakini walipoharibu siku hii swala ile ikawa Qur'ani inasomwa kimakosa makosa na inaonesha wazi kwamba makafiri wanaonekana wao wanaabudu kitu sahihi na Qur'ani haikusema hivyo. Mwenyezi Mungu akachukua hatua saa hiyo hiyo akaleta maneno haya, wala taqrabu salata wa antum sukara, msisogelee swala hali ya kuwa nyinyi ni walevi. Thumma kanu la yashrabuna fi awqati sala, kisha wakawa wao tena hawasogei, hawanywi ulevi wao fi awqati salati, kwenye nyakati za swala. Fa idha sallau al-ishaa, pale watakaposwali swala ya isha ndio sharibu, wanakunywa pombe zao. Fala yasbahun illa waqad dhahaba alaihim sukru, ni kwamba hapafiki asubuhi ila ulevi tayari umeshawaondoka. Fala yasbahun illa waqad dhahaba anhum assukru, hapafiki asubuhi ila ulevi umeshawaondoka. Wanaenda kusali salati subhi wakiwa wako vizuri. Waalimu ma yaqulun, na wakawa sasa wanatambua wanachokisema. Thumma nazala fi tahrimiha, kisha Mwenyezi Mungu baada ya tukio hili la kukataza kwamba wasiingie kwenye swala hali ya kuwa ni walevi, lakini hajawaambia acheni pombe. Mungu akachukua hatua nyingine ya kuharamisha, ndo akasema innamal khamru wal maisiru, hakika pombe na kamari, pombe na kamari. Aya hiyo inasema wamana la taqrabu salata, na maana ya hili neno la taqrabu salata, maana yake la tamshuha, msiendee swala, msitembee kwenda kwenye swala. Wala taqumu ilaiha, wala msisimame pamoja na hiyo swala, mkawa mnaswali na pombe yenu. Wajitanibuha, na mjiepushe na swala, mjiepushe na swala kipindi hicho watu wamelewa. Kakaulihi alayhi salatu wassalam, kama kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Mtume amesema hivi, jannibu masajidakum sibyanakum wa bajaninakum, waepusheni, waepusheni. Janibu masajidakum sibyanakum, epusheni kwenye misikiti yenu watoto wenu, epusheni watoto kwenye misikiti yenu. Wa majaninakum, na wenda wazimu wenu mwaepushe kwenye misikiti yenu. Akiongea hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anachokusudia hapa, watoto wadogo wale wasiojitambua wanaweza wakaingia msikitini wakafanya chochote cha kuchafua msikiti. Ndio Mtume anaagiza watoto waepusheni, lakini na wenda wazimu, sababu wenda wazimu pia nao hawajitambua, anaweza akaingia msikitini, mwenda wazimu ndio mwenda wazimu, anaweza akafanya lolote pia naye. Epusheni watu kama hawa kuingia misikitini au kuketi kwenye msikiti. Lakini mtoto mdogo na mwenda wazimu wanafanana sana na mlevi. Kwa hivyo hii hadithi kuja hapa, maana yake hawa wasiokuwa na akili hawa wote watengwe nje, wasiingie msikitini. Naam.
Hili tatizo la mtoto kwa hapa namuona kabisa mtoto huyu hana
Huyo mtu anayemleta mtoto msikitini ndio huyo wa kuzungumza naye, apewe tu maelekezo na ataelewa, apewe tu maelekezo, lakini kila kitu ni maelekezo. Waqila, na imesemekana, lamma nazala tahrimu lkhamri, wakati yalipokuja makatazo ya pombe, qalati sahaba ya Rasulallah fakaifa biikhwanina alladhina matu wa hum yashrabuna alkhamr wa yaakulun mala almaisir. Ilipoteremka aya inayozungumzia uharamu wa pombe na kamari, masahaba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna hali gani ya wale ndugu zetu ambao wamekufa, wahum yashrabuna alkhamra, hali ya kuwa wanakunywa ulevi, tena si kunywa ulevi tu, wayaakuluna mala almaisir, na wanakula mali za kamari. Aya hii imekuja leo, lakini uko juzi na juzi na mwezi uliopita na mwaka uliopita watu ndio tulikuwa tukiishi na mambo haya. Sasa wale waliokufa kipindi hicho vipi ya Rasulullah? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akashushiwa maneno, ndo fanuzilat, ikateremshwa aya hii, laisa ala alladhina amanu wa amilu salihat junahun fima taimu, kwamba hakuna, laisa ala alladhina amanu, hapana juu ya wale ambao walioamini, Waamilu salihati, na wakatenda mazuri mazuri, hakuna nini? Junah, hakuna makosa. Fima taimu, katika vile ambavyo wamekula au waliopita, eh? Haipo. Oho, na nyie pia kwa haiko? Mi kwangu mbona ipo, eh? Hapo ipo, eh? Haya, naam, ngoja tuendelee, tutakutana hapo mbele. Fima taimu, kwenye kile ambacho wao wamekula. Idha mattaqau wa amanu wa amilu salihat, pindi ambapo wao watamcha Mungu ikisha wakaamini na wakatenda mema. Thumma taqau wa amanu, kisha wakamcha Mungu kisha wakaamini. Thumma taqau wa ahsanu, kisha wakamcha Mungu na wakatenda ihsan, kama wakatenda wema. Pia haiko hiyo, eh? Hmm? Alaya, yani anakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna almu'minina la junaha alaihim, kwamba kwa waumini hakuna makosa juu yao, fi ayi shay'in ta'imuhu min almubahat, kwenye chochote walichokula miongoni mwa vitu mubaha. Idha taqaw almaharima, pindi pale watakapojiepusha tena na haya mambo ya haramu, kwamba kule juzi na juzi watu walikuwa wakila wakinywa hivyo vya haramu, lakini ilipokuja katazo kuanzia hapa sasa, wakaje wakawa tena wanamcha Mungu kwa kujikataza, lakini wanajizuia kwenye yale yaliyokatazwa. Hii ndio mattaqau, wale watakapomcha Mwenyezi Mungu, na si kumcha Mungu tu. Thumma taqau wa amanu, kisha wakamcha Mungu na wakaamini. Thumma taqau wa ahsanu, kisha wakamcha Mungu na wakatenda ihsan. Kuna taqau, taqau zinakuja kama tatu hapa. Itakau ya kwanza inakuja kwa maana ya wao kujikinga na yale makatazo. Katazo limekuja, mtu akakatazika, huo ni ucha Mungu. Thumma taqau, kisha ukafanya kile ulichobadilishiwa, kwamba umekatazwa hiki, lakini sasa fanya hiki, ukakifanya kile ulichoambiwa, huo nao ni ucha Mungu. Sasa umejizuia, lakini pia ukapewa amri nyingine ya kufanya, ukafanya hicho ulichoamrishwa. Ndio thumma taqau wa ahsanu, kisha wakawa wacha Mungu na kutenda ihsani. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kwa maana umeipokea ile amri la kama vile Mungu aliyekupa amri unamuona vile anavyokupa amri, kama vile mtume unamuona vile alipokupa amri. Hiyo ndio wa ahsan, taqau wa ahsan. Naam, thumma taqau wa ahsanu, ala maana, kwa maana hii, anna ulaika, hakika hao waliokuwa wamekufa hali ya kuwa wanakula hivyo vya haramu, wanakunywa hizo pombe, lakini wamekufa na sifa yenyewe, ala hadhihi sifati thanai alaihim, maona eh? Kanu ala hadhihi sifa, walikuwa kwenye sifa hizi tulizozisema. Thanaa alaihim wa hamda, tena ni sifa njema juu yao na ni matendo mema juu yao. Hamdan liahwalihim fil imani wattaqwa, ni shukrani kubwa au na ni sifa njema sana kwa ajili ya hali zao ndani ya imani na uchamungu, wal ihsan, na kwenye kutenda ihsan.
Wa mithaluhu, na mfano wa aya kama hii au usemi kama huu uliosemwa, an yuqala lak, kama vile pakasemwa kuambiwa wewe, hal ala zaidin fima faala junahun, unaulizwa suali, je, pale Zaidu alipofanya jambo fulani, je, juu yake pana makosa? Swali kama hilo, hal ala zaidin fima faala junahun, je, juu ya Zaidu pana makosa juu ya kile alichokifanya? Waqad alimta, na hali ya kuwa wewe ulishajua tayari, anna dhalik amrun mubah, kwamba hicho alichokifanya Zaidu ni jambo mubaha. Jibu lake linakujaje? Laisa ala ahadin junahun fil mubahi, ni kwamba kwa mtu yoyote juu yake hakuna makosa katika kulifanya jambo mubaha. Kwa mtu yoyote hakuna makosa juu ya kulifanya jambo mubaha. Jambo mubaha kama mtu kula chakula cha aina yoyote kilichokuwa halali ni mubaha chochote, maanake asli ya vitu vyote ni mubaha, ndo asli, mpaka ije sharia kusema kwamba hiki haramu, ndio kitakuwa haramu. Fahamu eh? Lakini idha taqa almaharima, pindi mtu atakapojikinga na mambo ya haramu, wakana mu'minan muhsina, tena akawa ni mu'mini alafu akawa ni mtu mwenye kutenda ihsani, mwenye kufanya mambo yake kwa uzuri. Muhsin ni mtu mwenye kutenda mambo yake kwa itqan, mambo yake anayafanya kwa kuyatimiza vizuri, kuanzia nje yake mpaka ndani yake. Huyu ndo anaitwa muhsin. Ukiangalia ndani yake, moyo wake, hali yake, utulivu wake, hiyo ni mambo ya ndani. Lakini ukija ukiangalia nje yake, utendaji wake, umekaa, uvaaji wake, utembeaji wake, kila kitu anachokifanya kimekaa katika njia sawa sawa, hiyo ni ihsani. Naam. Turid anna zaidan tafi mu'min taqiyun mu'minun muhsinun. Unachokusudia hapa ni kusema kuwa Zaidun, anna Zaidan ni taqiyun mu'minun muhsinun, kuwa Zaidu hapa ni mu'min tena ni mcha Mungu tena ni muhsin. Wa annahu ghairu muakhadhu, kwamba yeye pia si mwenye kuadhibiwa. Wa annahu ghairu muakhadhun, kwamba yeye si mwenye kuadhibiwa fima faala, kwenye jambo ambalo amelifanya. Mlango wetu leo unaishia hapo, lakini na muda pia nao ndio umeishia hapo. Ni saa 2 kamili sasa hivi, ni muda wa kuswali. Allahumma ghanina bililmi wa zayyina bilhilmi wa jammilna bilafia wa akrimna bittaqwa. Sallallahu.